Cheki alivyoingia. Umechoka mno. Mbona unaniangalia hivyo?
Wewe mrembo sana mke wangu.
Asante.
Yaani unajua kuna wakati nikikaa nikikutizama vidada vinajipitisha naviangalia, nasema nina chombo ndani.
Wewe nijaze ujinga.
Jamani, mtaani nikipita siku hizi naona watu wananyosha vidole tu, mimi najikausha.
Na wewe sasa ukavimba kichwa.
Ai, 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 ai. Ah, mimi natembea ti ti ti. Niambie mama.
Asante. Baby. Unakumbuka kuna ile issue tuliongea?
Mpenzi wangu, unajua mimi kichwa changu kina mambo mengi. Nikitoka kazini nakuwa nimechoka.
Kwa hiyo kichwa kina mambo mengi mpaka yani hata maisha tu unasahau tunavyoviongea kwenye maisha.
Niambie.
Nakupenda pia, asante.
Eti? Niambie mama. Ni kweli hilo swala tulizungumza, lakini mi naona hapa nyumbani panatutosha kwanza. Hebu niambie.
Isiwe sababu, timiza ahadi yetu tuliyopanga mimi na wewe. Siku zinaenda tu, hata mwenzangu naona yani hata ushtuki.
Hivi kula nahudumia mimi, kuvaa nahudumia mimi, kila kitu kinachokuhusu wewe ni mimi. Jana nimekutoa nimekupeleka saluni, nimelipia mia 50,000. Wewe unataka nini?
Nataka kuwa karibu na wewe.
Sasa mimi si nipo hapa, mtoto karibu hapa.
Tulale kila siku, tuamke kila siku pamoja, na sio hapa, kule.
Mimi naona unanipanda kichwani.
Sasa
Unajua mimi sitaki nikasirike sana. Unanielewa?
kwa hiyo tu mimi kukwambia hivyo na kupanda kichwani.
Tuheshimiane, unanielewa?
Basi.
Mimi ndo na maamuzi yangu. Mimi ndo naamua nipange nini na unisikilize mimi. We kama hutaki niambie. Umenielewa? Mimi sitaki tufaidishe watu. Mimi sitaki mama aje hapa aanze kusema sijui nini. Mimi nimeshakwambia tutakaa hapa, mambo yakikamilika ndo nitakupeleka kule. Wewe unachong'ang'ania nini? Wewe shida yako nini? Kwa hiyo unaona kama unanichota, unaniweza, sio? Wewe kila wewe. Niache, niache, niache. Niache, umesikia? Niache. Ah, umesikia? Niache. Usinisogelee mimi. Ah. Wanawake wengine bwana. Ah.
Wepi, mbona hujala mpaka saa hizi? Eh? Kwa nini hujala chakula mpaka saa hizi?
Najisikia vibaya.
Unaumwa?
Ndio.
Unaumwa nini?
Kifua. Naumwa kifua.
Sasa mwanangu, unaumwa kifua ndio usile chakula? Eh?
Fanya haraka. He? Makubwa. He. Mungu wangu, yaani mtoto kamlisi bibi yake mikono miwili. Ah! Hey, hii familia hii walai kichomo. Yaani mwanangu amemlisi bibi yake mzaa baba mikono miwili. Mwanangu akunishusha, kunipandisha na kunishusha mimi. Hey, hisi ndivyo mzaa kwa shida huyu mtoto jamani. Ah! Mungu naomba nisaidie mimi. Naomba saidia kizazi changu.
Mama, mimi nataka kwenda kwa bibi yangu.
Kwa bibi yako?
Ndio.
Wewe babu yako jinsi amekuja muonana naye hapo.
Bibi mzaa baba.
Bibi mzaa baba? Bibi mzaa baba gani?
Mjomba kaniambia hivi sio baba yangu.
Ndio mjomba wako alivyokuambia hivyo?
Ndio.
Basi usijali mwanangu. Kabadilishe uniform alafu tuende wote nikupeleke.
Nataka leo leo.
Usiwe mbishi mwanangu. Nenda kwanza kabadilishe uniform alafu tutaenda wote. Sawa mwanangu? Sawa.
Ee Mungu wangu, mbona familia yangu inapitia kwenye kipindi kigumu namna hii? Mama yangu amekwenda kwa kina shemeji, amedhalilishwa, ametukanwa. Pia shemeji alikuja nyumbani kwetu, amemtukana sana mama yangu. Kwa nini familia yangu inateseka namna hii? Dada yangu yupo kwenye changamoto kubwa sana. Mungu naomba utusaidie, na mimi nitazidi kupambana kuikomboa familia yangu. Siwezi kuendelea kuona familia yangu inanyanyasika namna hii. Mungu naomba unisaidie.